Iko Nini.
Iko nini?
Iko nene.
Yeah, so tuko na best yetu hapa Obadiah, na Obadiah of course he's an author, so make sure you look out for tomorrow's episode. Tutakuwa tukibonga juu hii kitabu na pia a lot of other stuff. And pia ni a Kenyan in America, tunaitaga Kia.
Yeah.
Yeah, kama ile gari, si ndio?
Mm-hmm.
But before that, of course, breaking news saizi ni kuna vile DCI waliitisha press conference, yes? Na hii press conference ilikuwa preempted na mzee mwenyewe Rigathi Gachagua. Unajua vile siku hizi anajichocha, iko like I have inside information. So alikuwa anasema that there's this press conference that was coming up, and this is what he said. Bwana DCI, I know you've called a press conference to cover up the police killers of Dr. Victoria Nthunya Mutiso and then fix some boda boda riders. I have the names of the three police killers from Murkomen's community whom you have been instructed to cover up. We shall release the details after your presser if you attempt a cover-up. You must name the inspector from Kikuyu Police Station, the constable from the same police station, and the other constable from Karinde Police Post. Good police officers have given me all the details, and your days of covering up killings by police officers must come to an end. Also, Bwana DCI, allow the Nairobi Sierra Killer Squad you have transferred out of Nairobi to attend the presser. They want to tell Kenyans and name the persons who have been instructing them and how they are now being victimized. So hiyo ilikuwa ni Rigathi Gachagua, and this comes after ilikuwa ni jana kwa one of his monologues alibaki amebonga juu ya the fact that he knew the killers. Unajua? And of course, to anyone wondering why he'd said that, the DCI had sent out a media invite inafaa kuwa for Friday, August 7th. Alafu ilikuwa inafaa kuwa DCI headquarters Mazingira Complex, si ndio?
Mm-hmm.
So far hiyo story ya nini, anaitwa nani hicho? Dr. Mutiso, like Obadiah, ukiwa Masai States, did you hear anything about her?
Yes, I did. I think I learned ilifanyika lini? Because
Kwa last week, eh? Si ndio?
No, like
Kuna time kulikuwa na blackout. When was it?
I think ilikuwa like last week Thursday, yeah.
Thursday.
Thursday.
Last week Thursday.
Yeah.
Yeah.
Na ashazikwa, hajafanya story mingi.
No, yes, it was last week Wednesday night.
Mm-hmm.
Yeah.
Yes.
Yeah, I think I was wanna follow up mostly to hata kama sio sana like what is happening in Kenya. So niliona, but sasa hizi other details I just saw aliuliwa, hata sikujua any connection or anything.
Yeah. Okay.
Yeah. Mm-hmm.
I think nini, cause anaitwa nani? Gachagua jana alikuwa anabonga juu ya the police in Kenya being ethnicized.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua, like kuna wakale wengi sana.
Yeah. Right.
But now in the process, the press conference was called and it confirmed a lot of things that he'd said, especially about the killers being from the Kalenjin community and also stories za Kikuyu police station.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
So maybe before tumsikize, mnafikiria napata hii info kutoka wapi? Kwa saizi anaweza jichocha?
Of course, if maybe naweza sema if the police has been ethnicized, eh?
Yes.
Kuna clip fulani ilikuwa nimecheki on TikTok, like heads of police stations, Mouse, yes, like 10 to 15 of them, yeah, these major police stations, they are from one community.
Yeah.
Us being, you know, tukiwa tu from that nini yenye siu brashiana once in a while, eh?
Yeah.
It's something yenye ikiangaliwa inakaa iko na some certain motive. So if that's the case of the occurrence of whatever of the appointments, then maybe lazima kutakuwa na some part of watu wanaona hizi police stations zimekuwa ni za some certain community.
Oh, kana rukwa.
So what they doing in return is just now spill information on what's happening in the police blocks.
Okay. So at this rate, kama ni Rigathi Gachagua njenza kwa natoa gani? Ukisikia kuwa bibi yako anafaa kuzaa next year October, mwambie avue suruali saa hizi. Sasa ni next year October jo. Yaani haijalishi jo. Wacha tusikize, because alisema that the killers will be yes.
Brought.
So
Okay.
Led our investigators to serving Kenya Police Service officers who apparently and unfortunately played very critical roles in the conspiracy. Inspector Kenneth Kipkemboi Sang, the officer in charge of Nderi Police Post under Kikuyu Police Station, has been positively identified as the link person between the financiers and the operational team,
So umesikia hiyo alibonga jia from Murkomen's community. So far he, yeah, ni true, yeah?
Yeah, kana
Tuna tick boxes, eh?
So Robo, uko surprised Mr. Gachagua has more information than the rest of us?
No, unajua Mr. Gachagua is a truthful man, eh? But Gachagua, unajua watu wasiwaisahau Gachagua immediately alikuwa na job gani? Alikuwa ni
Oh, DO, alikuwa DO.
yeah, DP, yeah.
No, DP. Alikuwa DP.
Yeah, oh. Oh, see, after O comes P, yeah. Okay.
Yeah, after O comes P. Na before DP alikuwa DO, unaona?
Yeah. DO. Yeah.
So between hizo two definitely iko na watu wengi sana kwa hizi formations. Watu wale wanaweza kuwa na wanamfeed information, unaona?
Info.
But mi kitu mi na find a bit irrelevant ni kwa hii story kumention au suspects wametoka kwa tribe ya fulani.
Oh, okay.
To me that is neither here nor there, unajua? So si tunatafuta suspects wa murder, hatutafuti wametoka kwa community gani.
Yes. Yes.
So to me, ukienda Kamiti prison, ama uende Lang'ata ama industrial area, ukiwaienda huko hautaiona watu ati huyu ni kabila fulani. All of them are
Yes.
Prisons, yeah.
inmates.
Yes, yes.
True. So they are, yeah.
Okay. But I think Gachagua tunamjua for that. I think, yeah, bila kumention tribe, you feel some sort of way. It's just his thing. Like Gachagua would make a very good American because America,
Oh, yeah.
will America waga, everything is race, like race this, yeah.
Mm-hmm.
Because yeah, sasa race ya Kenya unajua ni tribe.
Man. Mm.
Hiyo imention sana, unajua.
But if you are maybe, if you are CS wa nini, wa interior, and you have Central Police, Pangani, Kilimani, Buruburu, Kasarani, Embakasi, Lang'ata, Parklands, Kamukunji, Jogoo Road Police Station, Industry.
Hiyo list ilikuwa fake. Oh, yeah, nilikuwa nafikiri uko na the real list saizi.
Ilikuwa fake.
Of course wase lazima exaggerate, eh?
Oh.
So after I exaggerate, KTN ended up doing a piece on it, and the real police stations ni Lang'ata, Kamkunji, Inda, Gigiri, Kilimani, Kasarani, Parklands, Soweto, Mihango. Hizo peke yake.
Hizo ni ngapi?
So 9 out of 50. So 9 out of 50 police stations. So it's still 18%, which is on the higher side. But wase walikuwa wameexaggerate to look like it was 90%, yes?
Okay.
Okay.
So ilikuwa nini?
So I think 3 of mine were wrong.
But yes.
Okay.
Yeah. So, but yeah, tuendelee.
as well as the source of the murder weapon. And this officer is currently on the run. Through analysis of evidence, thorough analysis of evidence has further established the identity of the officer who pulled the trigger. One PC Elijah Kibelion Kimoi, attached to Karinde Police Post under Kikuyu Police Station. He has equally been arrested, and again, we were able to forensically place him to the scene of the fatal shooting. He is the individual identified as having fatally shot Dr. Mutiso.
So yeah, umechekio sasa wanasema ni huyo Sau Karao pia ule sasa nani anasema ni Mkalenjin. So I think the reason why he was saying that is I hope tutapata hiyo clip, but tukipata clip kuna watu wawili, kuna Delvin Kinuthia na someone else. So these two people, I think ndio DCI wanasema that walikuwa in communication na Gachagua. So kuna Delvin Kinuthia, Kelvin Kinuthia na Daniel Njoroge, au pia wako in custody. So I think that's the reason why Gachagua ame bring up tribe. I think, I don't know, because wacha tutasikia hiyo part, but up to hapo, what do you feel about his information?
Mm.
Yeah, considering umetoka from ni VP JD Vance,
Oh, JD Vance, yeah.
yes, to Gachagua. Gachagua is still a DP. Okay. So info yake iko aje?
Hiyo info one, I think venye Robo aliconnect na hiyo ukweli kwamba hiyo Alikuwa kwa system, so and especially rising to that level, ni lazima atakuwa connected from kule chini to where hata isingekuwa tribe yake.
Yes.
Ndio, it's so hard like kukosa moles in any system. There is always somebody who is going to leak information.
Yes.
Kunaweza kuwa huyo mtu ni your tribe, they are also sympathizers ambao they feel maybe hakutendewa haki and they wanna keep on there like on a vengeful hiyo business ya kutaka tu ku revenge chenye kilifanyika.
Okay.
Now the part ambayo naona ni very unfortunate ni wanatumia tribe. Sasa Gachagua ameplay tribe, akaleta wenye wamekamatwa ni tribe yake, na pia akaleta wenye walihusika kwenye lile jambo ni the other tribe. I feel like hizi state institutions, they should not be tribalized. Kwa sababu security ni important kwa kila mwananchi.
Yes.
Every mtu yote anayelipa, anaishi kwenye hii nchi ni mwananchi, na even wenye wanatutembea kwa sababu also ni important kwa nchi yetu. Hiyo accuracy yake information nafikiri ni kwamba because there are people in the system. Shida ambayo naiona tu ni hiyo kujaribu kutribe, playing hiyo card ya tribal both sides, it's very unfortunate.
Okay. So Robo, after usikie kuna watu wawili, Daniel Njoroge na Kelvin Kinuthia, do you understand why he brought up tribe now?
Mi bado sijashikanisha kwa nini issue ya tribe ina come in.
Okay.
Unless munishikanishe rada. Because to me nikiangalia mwafa, there's law enforcement officers.
Okay, ndio, because
I'll never look at them from a tribal angle.
Yes, tribe. Yes.
Na they are criminal elements.
Yes.
Yes, angalia from a tribal angle. Because mnajua we karao umechukua oath kuprotect na kuserve, unaona?
Yes. Protect and serve. Yeah.
Na we ni criminal pia umechukua oath, unaona?
Unprotect and serve.
And protect and serve and kill and rob and maim. So exactly.
And take what you don't deserve.
So for me, irregardless of which community I come from, nikienda kwa karao nimwambie, hawa watu wananidhulumu ama watu wanaibiana, karao ata take action, hata taka we kwanza ni community gani, alafu aende ulizao mathegi kwanza, nyinyi ni community gani kwanza, alafu deal nao.
Eh?
Unajua the way we think in this country from that.
I know it's sad, but that might be the next president of the Republic of Kenya.
Very sad.
Like one of the most interesting things that he did.
Kwa sababu can you imagine maybe kama incident yako ilifanyika, kama mngeanza kutafuta ni nani karao mjaka hapa Nairobi ndio muende, would you?
Yeah. 'Cause hii kitu ilisolviwa na kulikuwa na mjaka hapo si kulikuwa na Mkisii, kulikuwa na Msomali, kulikuwa na ule madha alikuwa kwa ndai, alikuwa Mkale, kulikuwa na Msapere, kulikuwa na, like, it was all tribes.
I don't think so.
It was not, and when we were doing that, they were just handling it as cops.
Yeah, ni professionals, hiyo ndio kazi yao.
There was now no one trying to be nini. So, but I think what I'm trying to say, that's Gachagua. And you see, like kuna hii clip wasa alikuwa anaonyesha of Gachagua in 2023, not clip, a news article. This is what he'd said in 2023: "No more roads for areas whose MPs oppose the finance bill." You understand? So this is him. This is, he gets drunk na power yake kiasi kiasi. But now, according to me, this is the reason why he talked about the tribe. Wacha sasa tusikize bado DCI, I mean.
Unfortunately, what came out very, very clearly is that Honorable Rigathi Gachagua was in communication with one of our main suspects in this matter, who was feeding him with this information. And that one we were able to establish. And apparently, he also appears to have been in communication with the boda boda rider. But what we are saying is, if really Rigathi Gachagua meant well for these particular investigations,
So why do you think he was in constant communication with one of the people involved in the killing? If you are to try and understand it, why was he in communication with either Kelvin ama Daniel? Because Gachagua, I have to assume, like, he's made up his, what is it called? He's turned himself into a tribal guy. Paka naturally, I know he was in communication with Njoroge na Kinuthia instead of hao Wakale wawili.
Una notice? Because yeye ndio ujipicture hivyo. Yeye ujipictureaga tu ni kama anaga shughuli na hizi raya zingine. Akikama hapa kwa studio atakuwa hiyo yatia, alafu hizi raya wengine mnaendelea tu, eh? Hatataka shughuli zetu. That's how yoji picture. So kwa nini mnafikiria alikuwa in communication with those two? Because I have my theory. But what's your theory, Ian?
For my theory, mi naweza sema he wanted to know more on the case proceedings. Naweza sema tu hivyo.
Okay. Yeah, okay.
'Cause vile tu nimesema, mi niko nje kiasi on why we should be communicating na wao. Ama alikuwa anataka kujua how far it's going.
Okay.
So from which side is it alikuwa anaongelesha kina nani? I wouldn't be surprised kama alikuwa anaongelesha kina Devin.
Yeah. Okay. Robo?
Mwofu unajua mwoga na more hata ukiniuliza question mi bado nataka kujibu na questions.
Yes.
So jua
Yeah, no, understand.
'cause kuna vitu mtu try kuunderstand. Unajua nikiunderstand deeper ndo naweza make informed decision.
Okay. So nataka ni take back in time, because I can take you back in time.
No, hata kabla take back in time kwanza na hii. Hebu tueleze tena, niambie niko unaongelesha mtu wa class 6 CBC.
Yes.
Ati nani alikuwa anaongea na nani kwanza?
DCI, I mean, anasema that nani, former deputy president was in constant communication with one of the suspects.
Kesho. Aha.
One of the suspects. So tayari tunajua si ule mtu alishoot, but kuna bodaboda rider. So bodaboda rider ndio nashindwa, because remember it was a Prado that was used. Unajua hivyo? Walimanga Prado au madha na wakatumia hiyo Prado kumdedisha. Unajua hivyo? Ilikuwa like something. Mko mnajua hivyo? Hiyo detail ilikuwa nini?
No, I didn't know that.
Yeah, like huyu mother unajua, like she's that Ndetei guy is so rich, eh? That's why everyone is fighting for his property. So Ndetei is so rich that early this year there's a piece of land that Rose alikuwa anataka, si ndio? That piece of land is in Kitengela. When they went for that piece of land, kulikuwa na structures hapo. They destroyed the structure, which I'm guessing is a house. And then there was a Range Rover and a Prado. They took the Range Rover and the Prado na wakaenda nazo. Wakaenda nazo Karen, wakatoanisha traka na kila kitu. Because remember, they still live in Karen. Wanafaitia hii kitu yote but wanaishi vizuri Karen, yes? So hii Prado vile ilipotea, so of course nani, Dr. Mutiso ka report that imepotea, but they could not find it. So when she's getting killed, that's the Prado that's used to kill her. And then baadaye ile time makarao wanatumia what is it called, a search, inaitwa ni search warrant. Wameenda sasa kwa keja kutafuta vitu, eh? Wakaenda kwa keja huo mother Rose. But apart from Rose's house, they went to the daughter's house, Mulwa. That's where they found the Range Rover. Nacheki. You see, now that ties them to the murder, because the Range Rover and the Prado disappeared on the day that walikuwa nakuwa evicted from property fulani ile walikuwa wanafaitia in Kitengela.
Na nikuulize, hizi dinga zilikuwa zime blacklistiwa?
Yes. I don't know kazi zilikuwa zime blacklistiwa, but these people are so rich that we try kumagine Prado na Range zimepotea na unalala.
'Cause, yes.
Mimi naweza kuwa tu niko DCI kila siku. Yaani DCI?
'Cause dinga yako hata dinga yako ikimangwa sahi, the first thing makara hufanya wana blacklist.
Yeah. Yeah.
Kisha blacklistiwa, so anyway itaonekana itasimamishwa.
I think zilikuwa zimepakiwa tu. Because hata hiyo Range ukiona iko inakaa ni ilikuwa ina gather dust.
Pakio.
Yeah.
So bado mwafe tumerudi back kwa ile swali yangu. So Riggy G alikuwa anaongea na one of the suspects
Yes. Yes.
kwa hiyo crime.
Yes. And I can explain. But before ni explain, nataka niwa take back nyinyi wote to the original Riggy G press conference. You'll understand how, you'll maybe try to get how he had all this information. So mtani engage ama mtani indulge, eh?
Yes.
Wacha to go back in time. So this is 2 days ago, yes?
Kuna wakili my neighbor aliuawa, naitwa Chalo Bovu, tunaishi na yeye hapo Karen. Aliuawa hapo na mpaka wa leo wale huwa hawajapatikana, bado wa professionals. Tumekuja kujua ni polisi. Sasa police officers pale Kikuyu Police Station wameniambia there are two police officers hapo ndio waliua huyo wakili anaitwa Chalo Mbovu kwa sababu ya mambo ya shamba. Juzi wameua mama anaitwa Dr. Victoria Mutiso over the same issue. Those two police officers ni jamii Ya Ruto na Murkomen. Siku tulikuwa attacked na Kalonzo na Matiang'i.
Hapa hata end up on some rant that he was to be killed. Now have you started getting, umechekio detail, alikuwa naishi karibu na Mbovu. Mbovu akadedishwa, alafu akakaa connect na Mtiso, Mtiso akadedishwa, alafu anasema that wamededishwa na people from this community and there is a cover up that's being attempted. So have you started to understand why now he's being linked with a phone call? Mko na any theory ama niwapatie theory yangu?
Maybe niseme what I would think. One, okay, maybe umesema constant communication.
Communication with one of the killers or with one of the suspects.
One, was it before it happened or after happened?
No, after it happened.
Okay. Hiyo ni moja. The second thing, I still think kwa sababu yeah, everything is about the tribe. I think he wants to still kuendelea kubuild hiyo tribal narrative like yeah.
See. Okay, wacha nikupatie theory yangu.
Ngoja mwafu kabla unajua sasa wewe ndio utatumalizia, eh?
Yes.
Mi swali nataka kuuliza ingine ni kitu ya kwanza, hata kabla nikuulize swali, vitu mbili mi sitaki.
Yes.
Number one, sitaki kuishi Karen. Kwa hivyo kama kuna mtu kama unataka kunibaia kaploti Karen, sitaki. Kitu ya pili, sitaki shamba.
Unataka tu ikue tu na jina yako lakini utaenda.
Mimi shamba tu, acha nitoe pesa kwa mfuko.
Good.
Hii mambo ya shamba na Karen na kazi itaua watu wengi sana. Swali ni mwafe, kama wewe for instance, hata wacha nikupatie example. Ile time tuliibiwa hapa,
Yes.
ule jamaa one of the suspects akipatikana,
Is in a lot of communication with Ian, but let's continue.
ipatikane huo jamaa alikuwa na communication mingi na Ian, nini itafanyikia Ian?
Yeah.
So be brought to questioning.
Yeah, Ian will be treated as a suspect.
Hai utafanya?
Nitapelekwa for questioning.
Alafu atatreatiwa kama
Suspect.
Suspect, yes.
Suspect, yeah.
So for me, that's my question.
Okay.
If the DPP ana mention Rigathi, yes, because if you're in constant communication na mtu mwenye yes, a suspect, unaweza letwa because maybe obstruction of justice, ama you're trying to cover up, ama you have more questions.
Yeah. DCI, yes. One of the suspects.
Kwa nini unamuuliza what information do you have? So number one, DPP anafaa kuwa anatuambia hii kitu kama nani asha record statement.
Gachagua.
Rigathi.
Okay.
Yes, vile tu ameiweka tu in as a stupid person who understands how police work, That's nini, that's a call for him to be arrested.
Yeah.
Okay.
It's a warrant for his arrest.
Wacha niwapatie theory yangu. This is my theory. The murder happens last week.
Yeah.
After the murder happens, DCI start looking for people. And who do they start focusing on? They start focusing on Kelvin and Daniel. Most probably Kelvin ama Daniel, one of them panics and knows most probably tutadedishwa. So instead of tudedishwe, na si tunajua we are not the ones who actually pulled the trigger, why don't we call someone in Gachagua's camp and let them know, give them some information? So in the process, that person akaconnectiwa. So akasema ni kuna makarao wa kutoka nini walifanya hii murder na watatuwekelea hii ngori yote. So sisi watatuwekelea hii ngori, wacha tukupatie hii information, at least we leak huko nje, maybe that's going to save our lives, na pia it's going to make wasee wajue if they kill Kinuthia and Njoroge, it's not Kinuthia and Njoroge who committed the murder, because you understand them, they didn't actually commit the murder, sindio? So I think that's how it happened. But now for Gachagua, for anyone else, ataiangalia aseme like, these people are criminals, hata kama msee ni wa tribe yangu, wacha nisi bring the tribe angle. But for Gachagua, he has to bring the tribe angle. Even if the DCI were not planning to kudefend hawa watu wawili like Kipkemboi and whatever. And yeah, so I think that's what happened. That's how he ended up with the information. Because Robo, usha go through that. There's a robber who was being pursued by the police. Na alikuwa anakupata dedisho, alifanya nini?
Alinicall.
Alikucall. Unacheki, because when you're desperate, you're trying to call anyone. So most probably alicall someone in the DP's camp. I still call him a DP, yes. So in Gachagua's camp, alafu after kumpigia, Gachagua can notice this is credible information. Alafu akaamua kuipatiana, but still yeye beef yake na Murkomen it's so high that haezi kataa kusema
Yeah. Like,
Detach.
Murkomen anatry kudefend out.
yeah. A crime is a crime.
But I think that's how he got the information. That's why hata hana shughuli ya ku ya kunini.
Mwafu wewe, tangu robbery ifanyike hapa naona you've opened your third eye, eh? Umekuwa
Na reason ka victim.
Yeah, so I think that's my theory.
So yes, but vile yeye kukame out kusema ati sijui there's some, when a crime may happen, you don't have to attach a whole community behind it.
Yes.
Just say their names, the same way the DPP alisema, because criminals are criminals. You don't, yes, si ati nikiswitch kisapre then money disappears from my friends.
Yes.
And that's, you see, kama ulivyosema, you see why these guys were calling, at least ndio at least wakuwe na some protection.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa the problem is because this guy runs with one, like one narrative, lazima ibuild up, because he could have been okay ni so and so, na kwa sababu kuna wengine tunajua wako involved na wajatajwa, na sisi tunaweza tukamalizwa wakabaki, wacha tuiseme ndio ijulikane walikuwepo, lakini it doesn't have to be ilikuwa ni kabila fulani against the other tribe.
Yeah. But
Yeah.
I don't think hiyo ndio the saddest part of it.
at the end of the day, if they walk out, maybe they made the right call.
Yeah.
Yeah.
If they walk out, yes.
Kwa sasa unajua hiyo like watu wengi wakipatiwa choice between jela na kifo, they'll always choose jail.
Oh yeah, true.
Najua. So I think because it's the unknown.
Yeah.
Najua it's the no one wants to, nacheki.
Yeah.
So I think that's the nini. But hey, maybe kabla tuishie Robo, unaweza patia say in a very short story, hiyo story yako ya how you were once called by boy fulani and
Hata kabla hiyo mwafe,
Your
yeah.
mi nafurahia hii kesi, eh?
partner.
Imesolviwa
Very fast.
within a week, eh?
Yes.
It's slightly over a week. Na sahii tuko na suspects, tuko na kwa hiyo list ya suspects, kuna financiers, eh? Kuna watu wale walikuwa na motive kwanza.
Yes. Mother and son.
Motive were very very big kwa murder. Kuna motive, watu walikuwa na motive wamebambwa.
Yes. Yes.
Kuna watu wale wameshikwa, wale wali organize, wali plan, logistics, communication, kila kitu all kwa mix.
Yes.
Alafu pia tuko na mtu alipull the trigger.
Yes.
Na since mtu alipull the trigger yuko, weapon inajulikana ilitoka wapi na mali ilitoka, huyo jamaa yuko on the run.
Hiyo iko in custody tayari, sio? Yeah. Yes. Yes.
So I think hii ni kesi tu by next week inafaa ikuwe kotini, and then criminal justice system i take its course.
Take its course.
Maybe before maliza, wacha ni interject.
Yeah.
Studies zinafanya, kuna jamaa mmoja kesi yake mpaka leo haijakuwa solved, na ni hiyo that last part yake. Na hii kesi ilifanyika almost 30, around 30, 20 years ago. Ni jamaa mmoja alikuwa very rich attorney huko South Carolina, na so walikuwa yeye na familia yake, lakini yeye he was the main criminal, so alikuwa anatumiaga vitu cover up. So alienda up kuua wife na mtoto, na the reason mpaka leo huyu jamaa ana survive hii case because mpaka leo hata walitrace hata ballistic and everything, but the weapon that was used mpaka leo haijawahi kupatikana.
I think I know that. There even a television series that was done about him.
Yeah, there is. Yeah, ile 48 hours, 48 hours, yeah.
Yeah. Yeah, kimse fulani hapo.
Haijapatikana.
Kilidedishaga wife na mtoi.
Yeah. Sasa hiyo imeweza kusababisha, although
Alitandika risasi la
Mm.
criminal justice ya huko maybe ni tofauti, lakini kwa that reason imesababisha mpaka leo hiyo case haijasolviwa kabisa.
But he stayed in jail for some time, then he was released.
Yuko yeah, na watu wanasemaga this guy is mysterious kwa sababu hawajui kwa nini hayuko jela. Yeah, so yeah.
Okay. So alafu before Robo nini atupatie hiyo story ingine, nilikuwa nataka tupatie, nilikuwa nataka kuremind wase every time ukagapa chini nasema the government did not want to solve Msando's death. This is the reason.
Yeah.
Kenyan police are very good at their job. Ukikuja hapa kuambiwa muorganize kifo ya mtu, usiingie hapo, mtashikwa. They are very good at their job. The only time they don't solve a crime is then they don't want to solve a crime. Most probably mse alishoot Msando iko 6 feet under. Najua hivyo?
Right.
Mse alishutigi ule dem iko 6 feet under. Alidedishwa na makarao. And that's why the dead tell no tales. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo. Kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi na tumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. Najua.
True.
But yeah.
But mwafe, unajua kuna kitu pia watu wanafaa understand, eh? Unaona watu huingizwa wadosi wa DCI, watu waga very sharp. Amkaa Muhoro, Muhoro akitoka Kinoti, alafu na huwa sai Amin. Au na watu au wenyewe, kuna vile ordinary Kenya saa zingine ufanyaga waga na fallacious reasoning. Wanaona huyu pengine mtu sijui apandishwa cheo ametoka wapi ama wapi. Hao watu waga wame go through the paces, eh?
Yes.
Wame go through the system. Na watu wametrainiwa sana locally, internationally, they are very good. Hao wenyewe wanaweza enda wafanye nini investigations hao wenyewe personally. Unajua tu fikiraga wadosi ukaga tu kwa huko kwa Ivory Towers huko na au kuna wadosi wengi literally weza fanya job ya chini. Unakumbuka kama ile ya Cohen, Tob Cohen.
Yes.
So kumbuka nani Kinoti alienda mwenyewe na kasema hii kesi personally anataka kuinini.
Kinoti was the one.
Na sinunua madam mpaka wa leo yuko neti. Muhoro same brains. Who I mean brains, how not they can literally do the job. Unaona, say, and that's why they are good.
Yes.
Because ni mtu ametoka chini akapanda ki through hizi tu ma training na anafanya the job.
Yes.
Na kama akakuwa mkali. Same ka ule boy, ule jamaa wetu ule alifanya investigation yetu. Nilikuwa tu namwangalia movement zake, thinking yake, the way anaangalia attention to detail.
Yeah, ni haraka haraka.
Huo kijana mpatie another Junika Gen Z. Give him another 10 years, utaona kijana atakuwa na mamawe. Then another 10 years zaidi utaona amefika cheo ya juu sana, cause iko niyo potential ya kwenda juu sana.
Yes.
Na alikuwa dedicated na job. Hiyo story mwafu nasema ya Buru, hata briefly tu, tutakuwa na another time pia tutaidiscuss deeper.
Yeah, in a nutshell. Yes.
Cause nataka kuleta vijana kadhaa kwa show wale wamereform.
Okay, okay.
Na so tutakuwa tunatafuta time dedicate au mavijana.
Yes.
So ndo wapigage stories. So najua ita come up bado. So boy alikuwa ameenda kutia noma huko Ruai huko hiyo barabara, Robert.
Robbery. Robbery with violence.
Then makarao wakajua wakekiwa ringis huko ka roadblock. So roadblock kuwekwa, vijana kuona wakapanic, wakaanza kushoot.
Naambia watu ringis ni kusurround.
Hapo hapo.
Unajua?
Oh,
Aliko nje.
Hiyo.
South Carolina hapa naona shikanishi.
Yeah, shida ni gani hizi?
Old Blues.
Haoni kuna ringi around
Kuna ringis hapo ready kwa
Tumemringis hapa.
ringis hapa.
Yeah, nafikiri tuna record podcast kumbe.
Ringis ni kusecure the
Ni kusecure.
Okay.
Yes.
So it's a dragnet. Kila mtu ni a dragnet. So secure
Secure the perimeter.
secure the perimeter.
perimeter. So wakienda ndio makaro wakaanza exchange huko huko. So there was a shootout between them and the cops, and one of them was gunned down. And then unfortunately also there was a lady who was also hit. Kuna mother alipigwa. So ijulikani ni pande gani, but sana sana wague au vijana ndo walitandikwa mother akadai.
Kadedi.
So kijana huyu si bado shootout akahepa. Akiepa akakuja barabara, akafika akapita pale malile nini ukwile Total, karuka Buru. Kufika Buru akapata nile ukuta, akaruka ukuta akaingia. Kuruka ukuta kuingia, akaanza kutafuta nyumba mahali atajificha. So kabla ingie kwa hiyo nyumba, si makaro bado alikuwa anakamua exchange na yeye. Akanyemelea bullet zake zikaisha. Akasimama kwa kona, kuna karo alikuwa anamfuata, akanyemelea kwa kona, karo akatoka akamkuta foul, wrestle naye, akachukua ndenge yake akamtandika.
Yeah, alitandika karao.
Yeah. Yeah.
Oh.
Okay.
Kutandika karao
Ukarao pia kadedi.
kadai katafuta hao akaingia. Yes, but kitu hakuwa anajua ameingia mtaa gani. Kwa ameingia Prudential. Prudential Buru. So Buru wakubwa alafu ina hizo.
Yes.
Kumbe hapo mbele ni wapi?
Police station.
OCPD.
Oh.
So makarao wakatoka wengi. So sikajulikana mahali ameingia. Ndio kukakuwa na exchange. Hiyo issue ilianza saa 8. Kukakuwa na exchange the entire afternoon. Gunshot.
Oh, yeye alikuwa anarudisha.
Alikuwa anarudisha.
Si? Yeah.
Alikuwa kabaya. Alikuwa yake akitandika moja inapiga karao. Alikuwa very sharp.
And at what point does he decide to call you?
So nakumbuka former colleague.
Yeah. Hapana, mwafu unajua mi namba yangu waga kila mahali.
Eh.
Yeah, najua. Yeah.
So maboi tu kwa mtaa.
Mm.
Waga, zile nikiendaga kusort maishu kwa machief, karau ende utoe maboi, pige story za reform. So akakumbuka sana namba ule jamaa utokega mtaani nini. Ni waga kwa radio, sindaka ni call. Ni aje Robo, no. Mi hata sikuwa najua noma ni kubwa hivyo. So hapo ndo kujaribu support hapo. Unajua kijana ame reach out. Wewe hujui nini amefanya. Juu hizi story zote nimesema mi sijui.
Yes. Yeah, huko najua ameangusha karao, mother me.
Mi najua kijana
Okay.
amepatikana kwa noma, makarao amemsurround, anataka kusurrender. Anasema yeye hataki kudai. Na anasema yuko willing kukaa prison the rest of his life na atareform akiwa huko. Tuliongea. Unajua tusikie ile short.
Yes.
Obo tuliongea in total tuliongea maybe 2.5 hours.
Ooh.
Juu nilikuwa na cut cut naongea naye 10 minutes na cut. Hata kitu tulifanya tukaacha kuongea ni simu yake iliisha moto. Aliniambia tu simu inaenda kuzima. Nikamwambia acha niendelee ku
Na hii time kuna gunshots zinasikika zikilia.
mbaya.
Oh.
Mm.
So mi huku studio nazisikia kidogo. Kumbe ile time nimehang up yana tandika. Niyo kitu nilikuwa najamisha makarao zaidi.
Oh.
Already ashaua mmoja, alafu baada ya kiaim atandika karao mguu. Kiaim anatandika karao mkono. Alikuwa noma sana, alikuwa noma sana na ndenga.
Oh, viko very good.
Na hiyo hau ukiangalia makarao vile waligeuza, walikuja wakaigeuza kichungi, shimo kila mahali.
Kichungi. Kuzona shoot tu ovyo ovyo tu.
Walijaribu. Unajua hapo ni kidogo mpaka walileta nani mdusi wa makarao regional, alikambaka hapo. Unajua kikama amekamna wengi zaidi. Iliwalemea. Ndo baadaye wakaleta Reke. Hata siku ndo watu walijua Reke. Watu walikuwa wanajua Reke ina exist. But Reke before hiyo alikuwa anachunga, si wagao ndo presidential, unachunga president na other VIPs.
Yes.
Siku ndo watu wakashindwa, hawa ni kina nani? Hao ndo wakakaa wakamaliza.
Wao mlimaliza haraka haraka, si ndio?
Walimaliza.
Au shughuli ya 2 minutes tu.
Yeah, hako acha surrender.
Ye, hao anaga, hawa kunaga other way. Au ukishawaona, ujua whatever it is imeisha.
Ni either 72 virgins ama milk and honey.
Au hata au ukiwaona in any situation, hiyo mali kuna active shooters, wejua wamekamkumaliza shughuli. Hata mkiwatandika moja ama wawili kama Westgate wapi, lazima watamaliza hiyo job. They are so good.
Okay.
Kama wakamaliza.
So vile call ikiisha, call like the last thing alikuambia ni nini? Where do you remember that ama ukumbuka?
Mimi na conversation yangu no boy uaga kwa head yangu mpaka leo. Oh boy tuliongea mwafe, alinipigia story mingi mob sana, tulibonga, akaniambia tu vitu anajua vitu amefanya si poa, na akaniambia tu kama kuna njia yote naweza msaidia, ata appreciate na life yake. Unaona, hizo ndo words zake zilikuwa za mwisho.
Oh, okay. Okay.
Aliniambia tu please ni help, na we peke yake ndo unajua mtu unaweza nisaidia.
Okay.
Na hapo ndo alini pin kwa wall. Sasa wewe hujui nini amefanya but ndio hii kitu amefanya.
Yes.
So ilikuwa ni siku watu fikiria gani, hata mi personally ilikuwa siku sad, cause mtu ame reach out, umeshindwa, unaona, na nilishindwa, nilihelp, nilitry yote.
Yes.
On this side mi najua nimetoka kwa community ya Wagondi, Kanairo najua Ugondi yote, na najua boy juu so reporter wetu mmoja alikuwa shafika kwa scene. Andaka Nicole akamwambia, Robo, kitu inaendelea hapa utaamini. Naambia hapa kuna watu kaa 100K, makarao wako kaa sijui 1000, sijui, aliniambia ni chaos. Ukisikia hizo gunshot huko, Mpaka namuuliza nini nafanyika, ananiambia kijana ameua mother. So unajua ni ameua mother na ameua karao. Nilisikia hivyo nikajua tu huyu boy atoki hapo.
Oh, okay.
In any country huwezi ua karao na kunisurvive.
Yeah, na usurvive. Hata country, hata South Carolina
No. Oh, yeah.
Hata South Carolina.
unaangushwa.
Yeah, they will get.
Eh, jo.
They get you.
So but hizo words zake still ring tu kwa
Yeah.
Have any member of his family when you maybe try to reach out to you? Ama you try to reach out to them?
kuna time nilibongaga na sis wake, sis tu sis wake ndo tulibongaga naye kidogo tu. But huyo boy unajua pia life yake ilikuwa a bit complicated and kitu ililetaga debate in other quarters, because how was the boy so good? Huyo boy alikuwa trained. No boy nilifuata line yake nikagundua kijana alikuwaga amekuwa trained na Al-Shabaab.
Oh. Al-Shabaab.
That's why he was so good.
Oh.
Unaweza hold regional karao yote at bay how?
Okay.
Unaona?
Holding courts in the street.
The only time tumeona something almost similar ni kama ile ya Cheruiyot. Na Cheruiyot alikuwa ni karao, alikuwa ni inspector ama chief inspector.
Yeah.
Na alikuwa sharp shooter, unaona. So ya boy ilikuwa ni noma, ni episode ilikuwa haikuwa kitu simple.
Okay.
Ilikuwa ni kitu very heavy.
Yeah.
Alafu coincidentally a year later kuna ingine ilifanyika Jogoo Road. Zile Eston. So zile keja zinaitwa Eston, watu husema gani za Ruto. Auje Eston?
Za Western.
Ilitwaga Eston.
Eh, nasema ni za Western.
Unaona
Eh.
The W is silent.
Madaraka nini railway. Una Madaraka railway.
Eh.
Hapo Madaraka railway, hiyo side tu ya railway.
Eh.
Ukitoka kwa gate unaenda inbound tao. Kunaga magorofa zingine waga hapo, ma apartments, ma flats poa. Waga hata huwezi kosa kuziona.
Yes.
Toga Eston. So yeah, kuna boy around 2013 hapo. Pia alitolewa mbio na makarao akaingia hapo. Akivurugwa. Makarao siku alikuwa anateta sana, hatumpatii opportunity ya kupigia watu wa media tena. Hakuna, hakuna.
Yeah. Oh.
Obo nilikuwa namjua. Obo alikuwa anaitwa Samburu.
Mm.
Hata alinitafutaga kama unakumbuka tukitoka kushoot ile
Kerobo lazima ni.
nini yetu ya Kafu.
Oh yeah. Mra.
Ile mraa. Hiyo hiyo day tulitoka kushoot. Ndio boy alikuwa home.
Pale Ngong Race Course.
Alikuwa kamumu usiku gizani.
Mm. Mm.
But wakanock, hakuna mtu alifungua. But kulikuwa na giza.
Mm.
Alafu wakunock ile wagi walikuwa taki mezesha.
Mm.
So akinicall nikamwambia, mi the only way ni kupeleka karao.
Mm.
Kupeleka karao, at least tukikuingiza guarantee out life yako itakuwa saved.
Mm.
Then from hapo tutaona what to do. But sasa kijana alikuwa anataka tu ati nimeacha mraa.
Mm.
So umeachaje mraa tu? Si lazima kuwe na vitu lazima utafanya.
Mm. Mm.
Whatever ulicommit, you have to pay for some of them.
Mm.
But uzuri ukiendaga karao, mwambie wewe wenyewe ulifanya hii na hii unataka kureform, wanaweza drop many charges uende hata na noma moja ikusave.
Mm.
Instead of unge spend the rest of your life in prison, unaweza amua uchape hata 10 years but uanze kureform.
Mm. Mm.
Unajua there's always a way watu weza work out hizi vitu.
Yes. Mm.
But yeye akaanza kubuy time, kubuy time, oh, ngoja ngoja, mara sijui tena ananishtuka. Naambia wewe ndio umekuja kwangu, mimi sija kutafuta.
Mm.
Unajua kidogo kidogo hata ikukaa 3 weeks.
Eventually kaangushwa. Mm.
Hata ukiangalia hiyo timeline haikuwa kaa 3 weeks.
Mm.
Eventually unamuona huko pupu pupu kwa ma roof huko, makarao alimtandika.
Alikuwa ametoka pia robbery hiyo time. Ah.
Hata alikuwa, but yeye alikuwa wanted mbaya.
Mm.
Alikuwa wanted already.
Okay. But I think the moral of the story is do not commit a crime. Alafu pia kuna vilase wanasema that Rigathi Gachagua is a prime suspect because ali communicate na tuseme kitu mnatry kusema in very many ways.
Yeah, he should be questioned. He should be questioned.
Gachagua anafaa kuwa main suspect. Ulikuwa unaongea na
Mimi ni maswali, mimi sikusema, mimi ni maswali nilikuuliza.
eh.
Wewe na hiyo ndo mkajibu.
No, if it comes from DPP na anasema ni raya, the proper procedures.
You see?
Si kumuarrest, ni kumuita for questioning.
Question.
Yes, aulize, where have you been in contact, communicate. Hizi si vitu hata tunafaa kuwa tuna learn from a presser. Yange tungekuwa tunauliza, why is Gachagua held at Karen police station?
Yeah.
Yes.
Okay.
True. So Mof, hata kumalizia statement kuna make miangu kuambia especially vijana, kama uko in crime na unataka kureform, ama unajua mtu yuko deep in crime anataka kureform, reach out.
Yes.
Ama pia kama kuna unajua mtu wenyu amehusika na mambo za terrorism, violent extremism, mtu yuko radicalized, reach out.
Okay.
Tuko na ways za kumhelp in a big way na arudi line kwa life, but lazima ianze pia akwe highly motivated for that.
Okay. Okay.
Yeah.
Maybe kama naweza kusema tu, I have a relative, one of my cousins, eh?
So.
Alikuwa anaishi hapo Kikomba. So alianzia hiyo tu wizi kidogo kidogo, anaiba, anaenda ndani, anatolewa. And then kwa sababu mamake ni, and the mom is a sister to my mom, wakati mwingine alikuwa anakujaga nyumbani, mama anamuongelesha, anakuwa like anataka hata like ni auntie yake, like anamwambia, "Mi nitakuchoma mavisu nini." This guy, yani hapa, because crime never pays, akureform, alitoka jela mara moja hapo Tala hapo, kwa sababu ni watu wasaidizi hizo. He was stoned mchana, mob justice, mob justice, akaisha hivyo.
Stoned. Ooh, shit. That's a painful one.
Yeah,
It's a painful way to go, yeah?
True.
very, very, yeah.
Okay. Alafu mshaisikiaga?
Unajua Mofa ushaisikia Mofa nanga mabeshte washaiangusha.
Yeah, mi nakuaga, I'm a good man.
Ananga.
I'm a good man.
So unajua, hebu sitaji watu wamekuwa
Yeah.
Yaani ameangusha models from planes.
watu mafriends wa mwafoga tu kuangusha mistari.
Yeah.
Yeah.
Inaishia kwa booth.
Inaingia kwa booth,
It's a friendly environment.
Yeah, but where you like, I think if I was to choose a way to go, that's not one of the
Yeah.
Oh, it's not, yeah.
nini, the ways I'd choose.
It's very
But yeah, but nini, ikikam to stories za stoning, eh? Leviticus 20:30 ilisemanga, if a man lies with a male as with a woman, they've committed an abomination and they shall be stoned.
Oh.
Iko nini?
We